Akaitwa Aba Huraira, baba wa mapaka. Jina kamili Abdurrahman bin Sakhr. Ya Aba Huraira au ya Abdurrahman bin Sakhr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita akaambia, ala akhbiruka bi amri huwa haqqun min taqallama bi, nikufundishe maneno ambayo itakuwa ni thamani wakati wa kuumwa kwako. Nami leo nimalize kwa kusema hotuba yetu, tuelezane maneno. Ikiwa unaumwa, tuache kuumwa kwa mazoea. Namkuta Muislamu leo anaumwa, Muislamu leo analalama, Allah bora ya huyu, subhanallah, huyu ana fadhali, la ilaha illa Allah, huyu ana fadhali. Mwingine aumwa asema mama ya Allah, atamka maneno ambayo hayafai. Na sisi leo tuambizane maneno thamani. Siku ya mwanzo maradhi yamekushika katika mwili wako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamweleza Aba Huraira maradhi itakapokushika na ukasaliti amri kwamba huwezi kwenda kokote kwa sababu ya maradhi, umetulia kwa sababu ya maradhi. Tamka maneno ambayo kwa kuyatamka maneno hayo yatakuokoa na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno gani? Na sisi Waislamu wanaljuma tushike maneno haya. Kama tulisema ukiumwa Kiislamu tarajia natija iliyo mzuri. Maneno ambayo alifundisha Bwana Mtume ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, naye hana mshiriki. Lahul mulk, wewe Allah peke yako ndiyo mfalme, mhimidiwa, ndiyo mshukuriwa. Wa yuhyi wa yumiit, wewe ndiyo mwenye kuua na ndiyo mwenye wengine kuwafanya kuwa hai. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na wewe Allah ni mjuzi juu ya kila jambo. Hayyun la yamut, wewe uko hai hautakufa. Wa subhanallahu rabbil ibad, na umetukuka ewe Allah na ndiyo bora au mola wa viumbe wote. Wal bilad, na ndiyo mola wa miji yetu yote, baina al-mashriqi wal maghrib, kote mola wetu ni wewe. Maneno haya yatakiwa umalizie kwa kusema walhamdulillahi hamdan kathira, na namshukuru Mwenyezi Mungu mpasa wa kushukuriwa kwa wingi. Tena alhamdulillahi alladhi hamdan kathira tayyiban mubaraka fihi. Kumbe mgonjwa alitakiwa aseme maneno haya wakati anapopata maradhi. Tena el-kibriya, wewe subhana ndio mwenye sifa ya kibri na majivuno. Waislamu, Uislamu wetu ni mpana, maelekezo ni mengi, hatuwezi kuyamaliza. Ningependa nimalizie kauli mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ibada ya swala iendelee. Kuna watu hawakubali kama kuumwa ni ibada, wadhani kwamba kuumwa ni adhabu. Sikilize kiongozi wa umma kwa maneno yake yenye faraja kwetu. Ukiyatambua maneno haya, hatutodhani kwamba maradhi kwetu sisi ni adhabu. Mtukufu wa daraja akasema, aninul marid, aninul marid, kwa maana kuuma kwa mgonjwa, tasbihi, tathmini inapita sawa sawa na mtu ambaye amekaa asema subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, au allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mgonjwa yuko hoi, hajitambui, hali ni mbaya, tathmini yapita sawa sawa na mtu ambaye amekaa anavuta nyarati. Kiongozi wetu pia akasema wasihahuhu tahlil, na kelele za mgonjwa sawa sawa na ambaye amekaa aleta tahlili kwa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kelele zipi? Hali ya mgonjwa anavyoumwa mengi analopoka, asema Allah, subhanallah, nakufa, wanangu nisaidie, madaktari mko wapi? Mbona mmenitupa? Watoto zangu hawajaja. Yale maneno asema tahlil, tathmini yapita katika hali ya hurma, sawa sawa na mtu ambaye anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Atwambiaje? Kuumwa ni raha, si raha? Kuumwa ni adhabu au ni ibada? Kwa wasihahu tahlil wa nafsuhu sadaqa, na pumzi ya mgonjwa anaitoa pia ni sadaqa. Wa naumuhu ala firashihi ibada, na ugonjwa au usingizi wa mgonjwa katika kitanda chake anahesabiwa sawasawa na mtu anafanya ibada, ima unaswali au watoa sadaka au uko katika somo au umeenda zako hija Simama qiyamu layl. La mwisho, wataqallubuhu min jambin ila jamb, na kugeuka geuka kwake kwa mashaka, upande wa kulia hayumo, nigeuzeni huku kuna maumivu, tumemgeuze kushoto, kushoto hayumo, nibadilisheni, mnanitesa hadi maumivu, niwekeni kiubavu, ubavu anasema huku nibadilisheni, niwekeni kifudifudi, tumempeleka asema hapana, niwekeni chali. Wataqallubuhu min jambin ila jamb, geuka yake ya mashaka, huku hayumo, huku hayumo. Kaannama yuqatilu aduwa Allah au kaannama yuqatilu aduwa fi sabilillah. Tathmini ya vita sawasawa, mgonjwa huyu ameshika upanga, amesimama katikati ya makafiri kwa ajili ya kutetea dini ya Allah, apambana na wale wasio Waislamu.
Allah wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana ni pia kumjibu mja huyu kwa kusema la ilaha illa ana wala haula wala quwwata illa ana au illa bi. Kwa maneno haya tuyaona kwa mgonjwa ni thamani, na kwetu sisi tuyafanyie mazoezi ili katika maradhi yetu tutamke haya, na pindi tutakapotembelea wagonjwa wetu tuweze kuwaelekeza na kuwafundisha taratibu ambazo kiongozi wa umma ametuelekeza na kutufundisha. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutambua thamani ya kuuguliwa na thamani ya kuugua sisi katika miili yetu.